Asante sana kwa kunikaribisha nizungumze mawili matatu. Mimi tayari na wanasimba hawa hapo wameshasajiliwa tayari. Ninaye mwingine huyu hapa tayari niko naye. Simba oye! Simba safi! Safi! Ndugu zangu, mimi nadhani jambo la msingi sana, la haraka haraka, siku Simba wanacheza mechi ya kwanza, tuje Dar es Salaam tuchukue kosta yetu kutoka wapi? Ikungi. Kutoka wapi? Ikungi. Tuje Dar es Salaam.
James karibu.
Tuangalie hiyo mechi.
Sawa sawa.
Tunatamani hiyo mechi iwe ya Simba na nani?
Na Yanga.
Ili tuwafanyaje?
Tuwapige.
Tuwapige. Nani zaidi kati ya mla majani na mla nyama? Nyama. Nani zaidi kati ya mla majani na mla nyama? Nyama. Mla nyama ni zaidi, si ndio? Ndio. Simba oye! Safi! Safi! Na leo tunaonesha live kwamba damu imemwagika, si ndio?
Ndio.
Kwamba Simba hali nyasi.
Ndio.
Hapa hakuna nyasi hata hii Anakula nini?
moja. Nyama.
Kule porini kuna swala. Huku tuna mbuzi. Mbuzi ni swala. Kwa hiyo leo Simba anakula nini?
Nyama.
Na sisi wote ni nani?
Simba.
Sisi wote ni nani?
Simba.
Tunakula majani, tunakula swala. Tunakula majani, tunakula swala. Simba oye! Simba safi! Leo lazima kielewe. Leo lazima kieleweke. Ndugu zangu, nina furaha sana. Hapa Ikungi ni nyumbani. Hapa Ikungi ni Na sisi wote ni nini?
nyumbani. Ndugu.
Sisi wote ni Simba, si ndio?
Ndio.
Sisi wote ni Watu 30 kwenye kosta moja wataenea hapa.
Simba. Na chechi inabaki.
Sasa viongozi mfanye huo uratibu.
Sawa sawa.
Hiyo kosta muiandae mapema. Kosta iandaliwe Watu waje wapi?
mapema.
Washuhudie mechi ya nani?
Simba na Yanga.
Costa!
Usajili utakuwa bado au tayari?
Tayari.
Usajili utakuwa tayari bado?
Tayari.
Sasa kuna jambo la kuongea tena?
Hakuna.
Kuna la kuongezea?
Hakuna.
Simba oye! Simba safi!
Mgonto safi!
Wasitake, wapende wasipende, wakubali wasikubali, Simba ni mnyama.
Wataelewa tu.
Simba anakula nini?
Nyama.
Simba anakula nini? Nyama. Wala majani lazima wafanyaje? Lazima waliwe tu. Lazima wafanyaje? Lazima wafanyaje? Simba oye!
Mimi nikushukuru kwanza kwa safari uliyoanza jana mpaka leo na uko pamoja na sisi. Kwa niaba ya wanasimba wote, mimi ni kupongeze tu kwa uwepo wako kwa siku ya leo, maana umekuja kwa jambo nyeti, ni jambo moja la Simba Day tu. Naamini Mungu atakubariki kwa kile ulichotembea, kuacha kazi zako kufika hapa. Mungu azidi kukuongezea, na sisi hatutachoka kukutumia. Tukiwa na jambo letu kama wanasimba, tuko pamoja kukushirikisha jambo la aina lolote lile, na pia hatutaacha kukutumia. Mimi kwa niaba ya wanasimba pamoja na uongozi wangu, nashukuru sana ulipopokea wito wetu jana jioni ghafla, ulitusikia na ukatutii. Tunaomba uendelee na roho hiyo, endelea na moyo huo. Sisi ndio wanasimba unaotuona hapa, na sisi ndio wakereketwa wa Simba. Mgeni rasmi, kwa kifupi, kabla sijamkaribisha mhasibu wangu aliyobeba majukumu ya mwenyekiti wa tawi la Simba na ukatibu ujumla, mimi niombe tawi hili bado halijasajiliwa na wanachama wengi hapa bado hatuna kadi za wanachama wa Simba. Hebu tunaomba kwa umoja huu na uendelezo huu, tutakupa majukumu hayo, tutafute kitabu chetu cha orodha, tuweke orodha yetu ya wanachama tu wangapi, tuingie kwenye mfumo wa kutafuta kadi na pia tusajili tawi letu. Ipo siku Simba inakuja Singida mjini na sisi tutambulike kama wanaikungi, wilaya ya Ikungi, tunao tawi letu linalotambulika kwenye Kwenye umoja wa Simba pia washiriki moja kwa moja kwenye vikao vya Simba.
Kwa hili nasema kwamba karibu sana Ikungi. Lakini pia ameongea mwenyekiti na kitongoji, lakini nitaka niseme neno moja tu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na wanachama. Sawa eh? Mwanachama ana haki ya kudai chochote kile, lakini mshabiki au mpenzi au mkereketwa hana haki hiyo. Sasa tufanye mchakato ndugu zangu. Singida tuna timu, mashindano haya ya Super League, sawa eh? Au Premier League, tawi letu lifunguliwe, tuwe kabisa, tuwaalike rasmi siku ya ugeni kutoka Dar es Salaam, unakuja hapo unafungua tawi, ndio tunaondoka kwenda Singida kucheza mechi.
Kwa siku hii ya leo
Hey.
kuwa pamoja, tuwe na ushirikiano. Kwa kweli tusipokuwa na ushirikiano hatutakuwa na ujenzi mzuri wa timu yetu, kwa sababu sasa hivi tulikuwa tuna mwaka uliopita na wenzetu hawa upande wa nini, upande wa pili, sasa wanatufanya kwamba tuonekane sisi.
Jumbe wa Simba tawi la Ikungi, tunasema tunashukuru sana kwa mgeni wetu, tunashukuru sana kwa ulichotutendea, umetuheshimisha sana. Sisi kama wana Simba kindakindaki, ingawa bado hatujakuwa hai, lakini tuko hai, lakini bado hatujapata poti yako kwa sisi wana Simba tawi la Ikungi. Tunakupenda sana, tunakukaribisha sana, tunashukuru sana kwa ulichotutendea kwa siku ya leo. Yaani umetuheshimisha kuliko unavyofikiria. Yaani umetuvisha nguo. Maana tulikuwa bado tuko uchi. Umetuvisha nguo na umetuheshimisha. Tunashukuru.
Chifu Mgonto ametuheshimisha, kisemo cha Mama Edita ametuvalisha jezi. Karibu sana.
Asante.
Ndani ya nchi kilio chetu akipokee kama wanajamii ambaye ni ndugu pia kama ndugu zake. Kwa sisi wanachama wa tawi la Simba Ikungi tumshukuru na endelee kuwa na moyo huo huo, na popote tunapomhitaji, iwe Singida mjini, kama tutakuwa na changamoto yoyote, na hicho kitabu cha usajili, kadi za kisasa, na sisi angalau tuonekane hata huko. Hata sasa hivi tunaenda kwenye kuangalia mechi Singida.
Julius Emmanuel Muna, natoka kata ya Mang'onyi, kijiji cha Mwau. Nimeona vema kwamba kuja kuunganika na wenzangu hapa Ikungi kwa ajili ya Simba Day, siku muhimu, siku ambayo kwamba tulikuwa tunaitegemea ifike. Ninashukuru sana, kama walivyotangulia kusema wenzangu, umetuheshimisha kwa sababu tulipotuma maombi yetu kwamba uwe mgeni rasmi, uliona vizuri kabisa uwe pamoja na sisi. Ya mnyama pia, sehemu ya pili tunaenda kula nyama, Simba anakula nyama hali majani.
Ndio. Ali majani. Ndio.
La mwisho tunaomba mgeni rasmi, kama walivyotangulia kusema wenzangu, fanya hima hima ukiwa mdau wetu, ukiwa kiongozi wetu na mpenda mchezo, tupate kusajiliwa tawi letu na pia tupate kadi za kisasa kwa wanachama.